Kuna wimbo tu wape burudani. Tusimame. Kuna wimbo Waviankuru mama, waviankuru mama na Silent Ocean, Silent Ocean, Silent Ocean.
Kuru mama, silent ocean, silent ocean, silent ocean.
Waviankuru mama, Kilimanjaro Stakago, Kilimanjaro Stakago.
Kuru mama, Njaro Kilimanjaro.
Ukitaka kuchukua bidhaa yako mama, Silent Ocean, Silent Ocean,
So hivyo. Subiri basi, wewe soma na muziki. Ukitaka kusafirisha mzigo kutokea China jamani, Silent Ocean, Silent Ocean, Silent Ocean.
Silent Ocean, Silent Ocean.
Ukitaka kusafirisha mzigo kutokea Uturuki, Uturuki.
Kutoka Dubai mama. Dubai twende Dubai. Dubai. Ukitaka kusafirisha mzigo mama kutoka Dubai mama, Kilimanjaro Stakago, Kilimanjaro Stakago.
Ukitaka kusafirisha mzigo kutoka Dubai, Kilimanjaro, Kilimanjaro.
Ukitaka basi.
Utaimba mwaka huu. Nishamwambia hamna hela ya bure, anaimba, atafanya kila kitu. Nategemea eti kwamba tusaini mahela hapa ya Silent, eti kwamba eti wewe unakula, utaimba, utafanya kila kitu, utacheza, utakata uno.
Jamani, una swali lingine?
Tumeona umeenda na naongea Baba Levo, tumeona MWIJAKU juzi ameenda kwa Harmonize akitangazia, akaweka hadharani kwamba ameenda kuvuta matajiri.
Milioni 20 nimechukua.
Hawezi kupewa 20, nakufa mimi hapa hapa, nakufa hapa hapa.
Milioni
Mungu, kama amepewa hela ikavuka shilingi milioni 2, niue hapa hapa. Kwa 20 niue. Mimi najua kila kitu. Sikizeni niwaambie kitu kimoja. Huyu ameenda kuziba, H Baba amedhulumiwa hela zake. Huyu kaenda kuziba lile gepu kuhakikisha malalamiko ya H Baba yasifike kwenye jamii vizuri, ndio kaenda kuharibu. Unapewa milioni 2 na mimi nataka niwaambieni ukweli.
mimi
Huyu MWIJAKU huyu kama Kirandaga anaendelea kumwamini, anamuingiza kwenye matatizo. Nawaambieni ukweli. Kwa sababu yeye wewe unamjaza kama ni mkubwa, anaenda Kenya hapati watu.
simalize.
Umeona bana? Anaenda kumpiga ngumi mchekeshaji wa watu, mtu amejifanya. Hayo ni vitu vya hovyo jamani.
Ukileta utapeti nakupiga. Hata wewe nitakutwanga muda si mrefu.
Wapi?
Hapa ukiendelea kuongea upumbavu nakutwanga.
Wapi?
She, nimemwambia vizuri ndugu yangu yule wa Mwanza na midevu yake kama stili waya. Nimemwambia vizuri tu anachotakiwa kufanya.
Unamuonea?
Kuna basi linaitwa Najimunisi linatoka Mwanza linakuja Dar es Salaam. Aorozeshe vitu anavyovitaka, vitu anavyohisi vinaweza vikampa maisha. Mimi nitamlipa, pesa nimechukua nitamlipa. Akishindwa kupandisha barua yake, basi atafute hata email aniandikie. bartonmwemba@yahoo.com aniandikie, inifikie.
Mwemba sio yeye.
Ikinifikia, mbali na hicho, nimevuna Silent, nimevuna kwa Harmonize, msanii mkubwa Afrika.
Hey, Mwemba.
Nitamlipa. Nitamlipa. Mambo ya Silent Ocean nina hela.
Bwana, mwenye swali la kusema.
Mwenye swali?
Kweli Harmonize amemdhulumu MWIJAKU?
Hapana, hawezi. Wewe msanii unapandaje kwenye stage? Wewe tumuulize ni msanii. Wewe unaweza kupanda kwenye stage hujapewa hela?
Kama mtu unamwamini unapanda utalipwa baadaye.
Umekuwa mweu.
Sasa mtu una
Swali lingine
MWIJAKU umewashauri vijana kwamba kwa sasa hivi waangalie namna ya kufanya biashara kwa sababu mambo ya wanazofanya yataisha.
ya Silent Ocean.
Wewe kama chao tutarajia kwamba uchao unaweza ukaisha, umefanya vitu gani kwa ajili ya
Mimi ndo tayari rasmi sasa nimeingia kwenye biashara kwa sababu tayari niko Silent Ocean.
Yeah.
Na umesikia Boss Salah CEO anatusafirisha kupeleka Uturuki, anatusafirisha kupeleka China, kutupeleka Dubai. Mbali na kwenda kuona jinsi gani Kilimanjaro Star Cargo na Silent Ocean wanafanya kazi, na sisi ndo tunakwenda kufanya biashara.
Kado, hiyo kado. Kazo.
Soon mtaona tunatangaza biashara zetu na nyinyi mje kutuunga mkono. Tutawaambieni location itakuwa.
Moja kati ya masharti,
Salah uwaga anataka watu wenye mafanikio.
moja kati ya masharti ya kwenye mkataba wetu, moja kati ya masharti bosi amesema kwamba atakata percent kwa ajili ya kuja kuifanya kama sisi kuigawa kwa ajili ya sisi kufanya biashara. Umeelewa vizuri? Kwa sababu anajua kwamba sisi hela yetu, hela ikiingia kwetu tuna mambo mengi yanahitaji hela. Bado tunajenga, bado tunafanya. Kwa hiyo anajua hela itaingia na kuondoka. Lakini kama akituwekea kwenye biashara, tutakuwa tunachukua kwenye biashara na kwenda kufanya hivyo vitu vyetu vidogo vidogo. Tumekubaliana na bosi wa Silent Ocean, ni mtu mwema, ni mtu mzuri, ametupa riski vijana au sio bwana? Wote mimi na MWIJAKU hatuna elimu yoyote.
Wewe huna elimu.
Huyu sio Mwemba.
Sema mimi sina elimu.
Cheti, kile cheti kimeandikwaje?
Mwemba Burton Mwemba.
Asa wewe ndio Mwemba. Wewe ndio Mwemba.
Ndio Mwemba aka MWIJAKU.
Sasa mimi next week taonesha Mwemba ni nani. Au sio bwana? Mwemba ni nani ambaye mtamuona live na vyeti vyake vya kuzaliwa. So all in all tunamshukuru sana Silent Ocean, tunamshukuru sana boss Salah.
Bosi anataka kujibu swali lako hilo.
Ya katika
Inuka njoka hapa, usiogope zinati hizi.
Si tushazoea. Sogea huko.
Huyo si anajibu tu.
Ajibu kwenye mic hapa ndio tushamaliza. Nashukuru niko hapa.
Ya, nashukuru ndugu mwandishi wa habari kwa swali lako. Ya, napenda kuongezea alipoelezea MWIJAKU kuhusu biashara. Biashara labda niseme kitu kimoja kitawasaidieni waandishi wa habari. Biashara sio MWIJAKU, sio Baba Levo, sio nani. Mtu aina yote, Silent Ocean itakupa njia, itakuelekeza jinsi ya kuanza, itakusaidia masupplier nje ya nchi. Kwa hiyo wako waandishi wa habari wengi tunafanya nao kazi, wako waimbaji wengi. Kwa hiyo hata wewe pia njoo, tuko Lumumba pale katika ghorofa floor yetu namba 1, namba 7 na namba 5 pia. Fika pale, njoo tutakusaidia jinsi ya kupata masupplier. Tutakueleza jinsi gani ya kukusaidia jinsi ya kusafirisha. Tutakwambia mzigo huu unafika kwa muda gani, utalipia kiasi gani. Kwa hiyo nikushauri ndugu mwandishi wa habari, usitoe mfano tu kwa MWIJAKU. Hata wewe pia si kupata nafasi. Na uzuri wa faida ya China, watu wote ambao walioanza biashara ya China hawakuanza na milioni 500 au 200, hapana. Ukiwa na milioni 3 hata milioni 5 tu unaweza kuanza biashara China. Kwa hiyo niwakaribishe ndugu waandishi wa habari pale Silent Ocean. Karibuni sana. Kwa yote ambaye anataka kuanza kufanya biashara China, Dubai, Uturuki, sisi tupo, tutakuelekeza kila kitu. Na naamini nitajisikia fahari kuona kuna mwandishi ametoka hapa kaanza kuagiza mzigo. Sisi
Tena useme mimi ni mwandishi nilikuja kwenye presi ya Mwiba.
wa Mwiba
Yes.
Kwa hiyo wewe utapewa first priority.
na sisi
Naomba discount wapewe hawa waandishi watakao kuja kufanya biashara.
na tutakupa discount mwandishi yote ambaye kutoka hapa atakaa mtu wa kwanza kuagiza mzigo na Silent Ocean Cargo.
Okay.
Karibuni sana.
Nipigeni makofi, nimeombea opportunity hiyo. Mnaweza kufanya biashara za makamera, memory card, mnanunua kule mnakuja kuuzia kwenu.
Tupokee maswali matatu ya mwisho ili tuweze kwenda.
Nimekwambia mpaka tunapoteza uhai wa dunia hii.
Hizi ni mpaka tunakufa.
Mpaka tunakufa. Yaani nikifa ndio mkataba utaisha. Na wewe unamjua Salah akisema lake. Unamjua Salah akisema lake. Kwa mpaka tunakufa.
Sisi tumesaini mpaka tunakufa.
Siku nitakayoingia duniani jueni Silent ndio nimemalizana nao.
Malipo yenu yanafanana malipo ya MWIJAKU na Baba Levo.
Hiyo ni mwiba.
Milioni hiyo inalipwa Mwiba, milioni 300 inalipwa Mwiba.
Hiyo ni mwiba. 300 dola 150,000 ni kama milioni 300 na kitu. Na nadhani cha msingi cha mtu si concentrate sana kwenye hela, itawatoa kwenye njia. Kwa sababu hizi hela utaona sasa kwa sababu ni mwiba tunapiga pasu hiyo, hamna mtu anaweza kumdhulumu mwenzake kwa sababu kwenye account ili hela itoke lazima tusaini wote wawili.
Mtaumia.
Au sio bwana?
Karibu. Huyu ana swali la mwisho.
Nikifa hela zote anapewa watoto wangu.
Sasa naitwa Juma Idi, natokea Citizen TV.
Ndio.
Ndio.
Kwanza hongereni kwa kinachofanyika, tunapendezwa na kinachoonekana.
Ndio.
Kampuni ni kubwa, imewaamini, lakini kuna story juzi MWIJAKU kwenye nani, Baba Levo kwenye party ya salamu kusema kwamba umenunua usafiri mpya na ulikutana na MWIJAKU sehemu akawa ameishiwa mafuta akawa umemsupport.
Yeah. Yes. Yeah. Yes.
Ilikuwa ni kabla ya kusaini mkataba na Silent.
Hiyo nilikuwa tumesha saini, tumeshapewa, wametu approach. Juzi mimi nimenunua Benz nyeupe.
Iko wapi? Wewe gari kila siku gari unapewa siku mbili unauza milioni 1.
Sasa mimi si mfanyabiashara.
Sio mfanya biashara, una gari.
Mimi ni mfanyabiashara ndio tafsiri.
Tuonyeshe gari, una gari. Gari tunategemea kupewa na Salah wote wawili.
Ndio tafsiri. Sawa.
Usije ukasema hiyo gari tunapewa na Salah ni ya kwako. Na kuonya.
Sasa.
Tajiri alituambia nitawapa magari mawili, kila gari litakuwa
Yeah. Sasa kwa Salah akinipa gari linakuwa la kwako ni langu.
la kwako, lakini usijinadi, ni usijinadi umenunua, una hela utoe wapi mcheza kamari wewe?
Sasa subiri basi. Subiri. Swali lako linarudi kwenye swala la mafuta.
Asante sana waandishi. Jamani, tuingie waandishi, tuingie kwenye Costa.
Ni kweli aliishiwa mafuta.
Jamani, kuna mwenye swali lingine
Aliishiwa mafuta.
Hawana, wamemaliza.
kuhusu kwa Silent Ocean?
Tuingie kwenye Costa.
Swali kuhusu Silent bana, tulia basi MWIJAKU. Swali kuhusu Silent Ocean.
Hawana, wameelewa. Hao ndio wafanya biashara watarajiwa.
Swali langu pengine kwa MWIJAKU na Baba Levo. Hongereni kwa kuwa mabalozi wa Silent Ocean. Pengine mmejiandaaje kwa kuhamasisha watu kutumia huduma za Silent Ocean?
Yes. Hiyo nitakujibu mdogo wangu. Sisi kazi ya kubrandi vitu tumeifanya kwa kipindi kirefu sana. Umeona bana? Huyu bwana MWIJAKU amembrandi Kilandage kwa kiasi kikubwa sana. Au sio bwana? Kwa tunaamini sisi kazi kubwa tutakayokuwa tunaifanya ni kutangaza yale yanayotendwa na Silent Ocean pamoja na Kilimanjaro Star Cargo katika nchi yetu ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Na tuko vizuri na kazi mtaiona.
Saizi waandishi, naomba kwa heshima na taadhima, hilo kaa usiwe na wasiwasi. Yaani mpaka kwenu na Chingwe watajua Silent wanafanya nini. Waandishi wa habari nje kuna Costa, tuna surprise yenu. Mnatosha.
Mnatosha kwenye Costa.
She, hata kama mjatosha tunaita Costa nyingine. Tunaenda Kariakoo pale Big Ball. Asanteni sana waandishi wa habari.
Naomba kitu kimoja.
Harakati za Bongo yuko wapi? Harakati za Bongo? Harakati, namtafuta harakati yeye mwenyewe. Hajafika. Lazima awepo hapo kwa sababu we need na Mula. Mula yuko wapi? Samisago. We need, tunahitaji kujua hizi mic hizi, aweze kutuhesabia mic kwa sababu tutafanya payment kwa kutumia mic.
Kabisa.
Na kiuhalisia sisi tumeamua kile tunachokipata tunashare na nyie.
Tushare na nyinyi ndugu zetu.
Kwa lakini kuna watu waga ni wajanja wajanja. Anaweza kaleta mic hapa naitwa A Digital, alafu kumbe hana laptop hana nini.
Haja afu tuone
Kwa hiyo tunaingia kwenye Costa, ukiingia kwenye Costa tutajulia mle mle.
what link.
Yeah.
Link.